Ni katika mwendelezo wa ziara za waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda, ikiwa ni kutimiza ndoto za rais wa Zanzibar. Waziri huyo amesema uwepo wa viwanda vidogo vidogo nchini itasaidia kupatikana bidhaa kwa urahisi na kuwataka wawekezaji kutimiza vigezo vya ZBS na TBS ili kupata uhakika wa ubora wa bidhaa zao.
Tembelea leo tumeona kuna viwanda vinavyozalisha bati za kuwekeza, kuna kiwanda kinachozalisha vifaa vya umeme hasa nyaya za umeme. Tumetembelea tumeona kiwanda kinachozalisha vyakula hasa hizi vyakula vya watoto maarufu kama chama. Tumetembelea viwanda pia kinachozalisha boti za uvuvi na usafirishaji ndogo ndogo hizi. Tunaenda kutimiza ile ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kuona kwamba tuna Zanzibar ya viwanda, na sisi kama Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda tuko kwa ajili ya kumsaidia kuhakikisha kwamba uwekezaji wote huu, sisi kama Wizara ya Biashara na wenzetu wawekezaji tunafanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba ndoto hii inatimia. Bidhaa hizi zinazozalishwa au viwanda hivi vikianza kufanya kazi au vingine vikitimiza sasa ule wajibu wake vizuri na vikaanza uzalishaji in full capacity, basi kuna bidhaa zitakuwa sio adimu Zanzibar na zitakuwa pia zinapatikana kwa wingi na bei nafuu. Na vile vile tumekuwa kusisitiza katika ziara yetu kwamba tunahitaji ubora wa bidhaa zinazozalishwa, kwa sababu tukiobserve kanuni za ubora vizuri, maana yake bidhaa hizi zitakuwa na soko ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi. Pamoja na kwamba tuna kiu ya kuwa na uwekezaji wa viwanda, lakini uwekezaji huo lazima bidhaa zinazozalishwa zikidhi ubora wa bidhaa.
Nao baadhi ya wafanyakazi wa viwanda hivyo wamemshukuru waziri huyo kwa kuwatembelea ili kuboresha viwanda hivyo, huku wakiomba kutatuliwa changamoto zinazowakabili.
Zanzibar kwa ajili ya biashara miaka 8.5, na sasa hivi nashukuru sana serikali ya Zanzibar wananisaidia sana mpaka amewezesha mpaka stage ya leo. Kwa hiyo inafurahia sana kumuona waziri, Mheshimiwa Waziri leo nimekuja hapa kutembea, kwa sababu tangu siku ya kwanza nimeingia Zanzibar niko pamoja na yeye, tuko pamoja muda mrefu sana, na nafikiri with the help of the government baadaye biashara zetu tutafanya vizuri zaidi. Project hii au kampuni hii watapata opportunity nyingi, kwa sababu mimi nimekuja hapa Zanzibar kwa ajili ya kuna samaki ndogo inaitwa dagaa.
Sisi tunazalisha Zanzibar, bidhaa ya Kitanzania, bidhaa ya Kizanzibari. Tunapenda kumshukuru waziri aliyepata kutembelea leo, amepata kuona namna uzalishaji wetu ulivyo, lakini pia amepata kuona na kusikia changamoto zetu na namna ambavyo tunavyofanya kazi. Tungependa atusaidie, ashirikiane nasi katika hili swala ili tuweze kuendelea zaidi na zaidi.
Mohamed Mfaki, ZCTV, habari.